Hawana la kujibu na imekula kwao, wapambane na hali zao. Sisi wajumbe tumeshafanya yetu, tumetimiza usemi wa Mtume Paulo unaosema mtendakazi anastahili ujira wake. Ndugu wananchi, Rais John Joseph Pombe Magufuli ametenda kazi iliyotukuka. Kitu pekee anachostahili ni kutendewa sawasawa na matendo yake. Kipimo kile kile cha heshima na maendeleo alichowapimia Watanzania ndicho wamempimia kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hadi kumwagika cha kura nyingi za kishindo. Hakika baba umestahili. Ndugu wananchi, tusikubali kuingia kwenye maandamano ya kishenzi yenye lengo la kuwaingiza watu madarakani. Haiwezekani na wala haikubaliki. Binafsi hainiingia akilini. Eti ili uchaguzi wa uhuru na haki ni lazima Lema, Lissu, Mbowe, Zitto, Msigwa au Sugu washinde. Hainiingia akilini hata kidogo. Na hivi ni kweli kwamba vyama vya upinzani havina msamiati wa kushindwa? This is nonsense. Na wapongeza wananchi kwa kususia maandamano yaliyopangwa na wahujumu uchumi ya tarehe 2 mwezi wa 11 2020 yaliyokuwa na lengo la kuwa maandamano ya kudumu. Na wapongeza sana Watanzania ambao hakuna alijitokeza kwenye ujinga huo. Ndugu wananchi, nawaomba tudumu kuwa wamoja, tuilinde amani yetu ambayo ni tunu ya taifa letu. Maana machafuko yakitokea, wahanga wakubwa huwa ni wanawake na watoto. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tusithubutu kushawishiwa na mtu yoyote tuingie kwenye maandamano yoyote ambayo yatahatarisha amani ya taifa letu. Ndugu wananchi, nawasihi tena tena na tena kwamba kipindi cha siasa kimeshapita, maisha yanaendelea, sisi sote ni ndugu, tusameane pale tulipokwaruzana wakati wa kampeni. Tulioshindwa turudi tukajipange upya, wakati wa Bwana ukifika itakuwa tu. Tuungane kwa pamoja kumwombea Mheshimiwa Rais Magufuli awe na afya njema na Mola amjalie hekima na busara katika kuliongoza taifa letu la Tanzania. Basi na tuungane kesho tarehe 5 uwanja wa Jamhuri wakati wa kuapishwa rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini muombe pia rais mara tu atakapoapishwa kesho tarehe 5 mwezi wa 11 2020 pale uwanja wa Jamhuri Dodoma, ni muombe aende akakague viwanda vyetu vya simenti, kwa sababu mimi hainiingia akilini, simenti imepanda kiasi kikubwa sana kati ya kipindi hiki cha miezi miwili ya kampeni. Tulikuwa tunanunua simenti mfuko moja shilingi 15,000, lakini hivi leo ninapozungumza simenti mfuko moja ni shilingi 22,000. Ninahisi kwamba viwanda vinawezekana wenyewe vilikuwa vinatengeneza mazingira ya kukuhujumu Mheshimiwa Rais ili uonekane kuwa katika kipindi chako wananchi wanapata adha. Sisi tunahitaji maendeleo jimbo la Iringa mjini. Sisi wengi ni vijana, tunahitaji kujenga. Tunakuomba Mheshimiwa Rais utusaidie kutudegezea sana kwenye vipuri, lakini pia kwenye mazingira ya simenti. Simenti imepanda sana, itatufanya tusifanikiwe kujenga. Baada ya maneno haya, ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wananchi mnaonitazama, niseme Mungu ibariki Iringa, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kutoka katika chombo cha Matukio Daima hapa Iringa, Tanzania. Kwanza nisahihishe swali lako. Bunge lililopita halikuwa la chama kimoja. Bunge lililopita lilikuwa ni bunge la vyama vingi. Lakini kwa sasa kwa uchaguzi huu bado naendelea kusema kwamba halitakuwa bunge la chama kimoja. Sasa nirejee pia kwenye swali lako la tulikuwa tunashuhudia vioja. Ni kweli kabisa, katika bunge lililopita tumeshuhudia vioja vingi sana vya wabunge wapinzani, moja kususia bajeti, mbili kutoka kwenye ukumbi wa bunge wakati ambapo bajeti inawasilishwa, lakini pia mambo ya msingi yanapojadiliwa kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekuwa wakiliki kutoka nje. Na miongoni mwa adhabu ambayo imewaadhibu walio wengi wasifanikiwa kuwa wabunge katika wakati huu ni yale yale yaliyokuwa yanawafanya kutoka nje ya bunge, kwa sababu mbunge yeyote ambaye tunamchagua kutoka katika majimbo yetu tunamtuma akaweze kuwakilisha jimbo au awakilishe majimbo ambako anatoka. Lakini asilimia kubwa sana wapinzani walikuwa bungeni mara nyingi tu wanatoka, hawawezi kujadili mambo ya msingi.
Na wananchi wamekuwa wana maswali na wamekuwa wakipata kero kubwa kwamba mbunge tumemtuma aende bungeni akatetee, akawakilishe shida zetu, inakuwaje mbunge anatoka nje? Na vitu tumeshuhudia pia hata wachungaji wakiwapa maneno ya laana kwamba wabunge wa staili hii ambao mara kadhaa wamekuwa wakisusia bunge, wanamuomba Mwenyezi Mungu wasirudi tena bungeni. Na kauli ilitolewa na mchungaji Gwajima. Na mimi nasema Mungu amejibu maombi. Wale wote ambao hawakuwa na nia njema na majimbo yao, hawakufanya wajibu wao, ni kweli kwamba hawajarudi bungeni mpaka kesho. Sitarajii kwamba tutashuhudia vioja vya bunge hili la sasa hivi, kwa sababu tunaamini watu ambao wamekwenda kwenye bunge ni watu ambao moja wataimba wimbo moja na rais, kwa sababu asilimia kubwa sana wabunge wametokana na chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Na itakuwa ni kipindi ambacho wabunge watafanya kazi sana, kwa sababu Mheshimiwa Rais amepata wabunge ambao ana uwezo wa kuwajibisha, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Mheshimiwa Nguvu, umekuwa mwakilishi wa wananchi.
Swala la simenti, ndugu mwandishi wa habari, lina athari kubwa sana, hasa katika kizazi ambacho sasa tunapambana kutafuta maisha. Kwa sababu unapopandisha kipuli kama vile simenti ni miongoni mwa kipuli ambacho kinatumika kwa kiasi kikubwa sana katika shughuli za ujenzi, iwe ni katika nyumba binafsi, iwe ni katika majengo ya umma, iwe ni kwenye ujenzi wa madaraja, kina athari kubwa sana. Kwa simenti inapokuwa ya hali ya juu sana, maana yake inawafanya walio wengi wajasiriamali wadogo wadogo, hawa ambao ni kina machinga, watu wa bodaboda, watu wa bajaji, hawatapata nafasi ya kujenga. Kumbuka kama sasa hivi unazungumza mfuko mmoja shilingi 22,000, maana yake ukiwa na 100,000 utanunua mifuko karibu minne tu, 100,000 itakuwa imekwenda. Tofauti na hapo zamani. Kwa hiyo mimi nasema swala la simenti lina athari kubwa sana katika uendelezaji wa nchi, kwa sababu ili nchi iweze kuendelea tunahitaji kuona watu wana vitu. Tumeshuhudia katika miaka hii iliyopita ukuaji mkubwa sana wa mji wetu. Ndio maana karibu kila kata utashuhudia kuna mahali panaitwa majengo mapya. Maana yake watu walikuwa wanajenga kwa kasi sana, kwa sababu vipuli vilikuwa vya kawaida. Ndio maana nikamuomba Mheshimiwa Rais pindi atakapoapishwa tu aende akachungilie viwanda vyetu vya simenti, sababu viwanda vilivyo vingi ni viko ndani ya nchi yetu. Inakuwaje simenti inabadilika ndani ya miezi miwili kwa kiasi cha karibu shilingi 7,000 nzima? Hainiingia akilini. Kwa hiyo nasema simenti ni kitu cha muhimu sana katika uendelezaji wa taifa, na sisi kama wadau ambao tumekuwa tukichangia sana shughuli za umma, watu wale kuchangia simenti mashuleni, kuchangia simenti makanisani, kuchangia simenti msikitini, tunakuwa na wakati mgumu sana. Kama simenti itapanda, tutajivuta, tutaacha na shughuli hazitaenda.
Kwa kipindi cha miezi 2 kwenye.
Mimi niseme sijajua kimetokea nini, na ndio maana nimemuomba rais mwenye dhamana. Mimi dhamana ya kwenda kukagua na kujua nini kilijiri sina, lakini kama mwananchi nilikuwa namuomba rais ambao kwa kweli kula yangu nilimpigia nikiamini atakuwa mtetezi wangu, aende akachunguze viwanda vyetu kimetokea nini, kwa sababu mtazamo wangu naona kama kuna hujuma itakufanyika, kwa sababu upandaji wa simenti umekuwa ni wa hali ya juu sana, na kwenye mazingira ya kata yangu ya Mwangata, na sio kata Mwangata tu, mjini, kwa sababu pia na mimi pia nimeendelea na masuala ya ujenzi. Nimeona upandaji wa simenti umekuwa mkubwa sana kiasi ambacho tumefika mahali tumekuwa tunasimama hatufanyi kazi za ujenzi. Maana yake ni kwamba kuna watu wameathirika kazi kubwa, mafundi, wasaidia fundi, magari yanayosafirisha simenti na wanaoleta matofali nao watakuwa wameathirika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sote tunategemea kushuka kwa simenti ili sisi sote tuvutwe katika ujenzi. Kwa hiyo imeleta madhara makubwa sana. Sasa swala la kwamba ilikuwa na mpango wa kukihujumu Chama cha Mapinduzi, naomba Mheshimiwa Rais akachunguze, na huenda atakuja na sababu ya msingi kwamba simenti ilipanda, sababu yake ilikuwa ni hii. Lakini mimi swala la upandaji wa simenti kwa kiasi kikubwa hicho ndani ya miezi miwili bado nazalisha swali, labda huenda kulikuwa kuna hujuma kwa namna moja au nyingine.
Nguvu, umekuwa mshindi wa ulikuwa.